Hoja ya kusimamishwa kazi kwa mwalimu huyo wa shule ya sekondari Mikese iliyopo wilayani Morogoro inaibuliwa na Saidi Kimbeo, diwani wa kata ya Mikese, na Abedi Mnyanga, diwani wa kata ya Mkulanzi, katika kikao cha baraza la madiwani maalum kupitia taarifa za maendeleo robo tatu ya mwaka wa fedha 2021-22. Madiwani hao wamesema tuhuma za mwalimu huyo zilianza kuripotiwa tangu mwaka jana na uongozi wa halmashauri walifikia hatua ya kumsimamisha kazi, lakini kinachowashangaza ni mwalimu huyo kurejeshwa kazini.
Mwalimu huyo ambaye ana tuhuma za kimaadili amepewa uongozi wa kuongoza watoto maadili, yaani wanafunzi wa sekondari ya Mikese wanasimamiwa na mwalimu huyo huyo kuhusu tabia zao njema. Sasa wazazi wamekuja juu sana upande wangu, wanaona kama nilifanya majungu na yale niliyofanya hayakuwa sahihi. Katika hali sasa ya kushangaza, juzi hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, wamekamata watoto watano wenye shule wenye simu za mkononi pale sekondari. Katika hali ya kushangaza, zile simu huyu mwalimu akazichukua kabaki nazo mkononi kwa muda wa siku 7, kisha wazazi wakalalamika wao kuwa watoto wao wamekutwa na simu. Baada ya kufuatilia, yule mwalimu akapeleka ofisi ya kata kwa mratibu wa elimu, simu tupu bila laini kazitoa. Na ukichunguza kwa kina, wanadai kwamba huyo huyo mwalimu ndo anatuma message kwa hao watoto waliokutwa na simu.
Hivi fikiria kweli, taarifa imekwenda mpaka kwenye eneo husika, inarudishwa. Lazima ichukuliwe maamuzi magumu ili kunusuru halmashauri yetu. Kwa mimi na watoto. Kwa mimi katika hisia zangu na mawazo yangu, mkurugenzi hata alichokieleza inaonekana kwamba taasisi ndogo yeye kama mtumishi inamkinga kwenye kutoa maamuzi, kwa sababu ilikuwa tayari achukue maamuzi magumu kwa kutoa uhamisho hata wa haraka. Hii taarifa kama angekuja waziri, ina maana wote ingetuharasi. Hata mkurugenzi kwa kuwa huna raha kujibu hiyo hoja kama waziri ingekuwa na nchi. Kwa hiyo katika wazo langu la msingi, na tunaomba halmashauri chukueni maamuzi haraka sana.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro Rehema Bwasi na afisa elimu wa sekondari halmashauri ya wilaya ya Morogoro Patrick Gwivaha wametolea ufafanuzi suala hilo, wakisema baada ya kufikiwa na malalamiko walichukua hatua ya kumsimamisha kazi. Kurejea kwake kazini ni maelekezo toka Tume ya Utumishi wa Walimu TSC.
Tulipeleka shauri lake TSC kwa sababu mashauri yote ya kinidhamu ya walimu yanashughulikiwa na TSC. Lakini baadaye sasa TSC waliandika barua ya kupinga taratibu ambazo sisi tumezichukua, kwamba tumechukua taratibu, tumemsimamisha mwalimu bila ya kufuata utaratibu. Kwa hiyo kilichotokea, mwalimu yule amerudishwa kazini kwa barua iliyotoka TSC, na sio mimi mkurugenzi kama mkurugenzi nimemrudisha kazini yule mwalimu, bali ni chombo kile kinachosimamia nidhamu za watumishi TSC ambacho kina mamlaka ya kutoa au ya kushughulikia mashauri ya kinidhamu kwa walimu.
Maamuzi kuhusu walimu.
Tumekwisha kubaliana na afisa elimu kata yule mwalimu ahame. Kwa atahama kama ambavyo anavyoshauri mheshimiwa diwani, lakini kwa sasa tuna changamoto ya fedha. Kwa maana hiyo tukisema tuamshe sasa atatudai. Tulichokifanya mheshimiwa, tumemshauri aandike barua ya kwenda shule jirani, lakini kama sipofanya, maana sisi tukipata fedha kwenye mwezi wa 8 tutapata hela ya uhamisho, maana tutamchagua si mara pa kwenda.
Maadhimio ya baraza ni kusimamishwa kazi kwa mwalimu huyo wakati taratibu nyingine zikiendelea, ikiwemo kufuatilia taarifa zilizotolewa na Tume ya Utumishi wa Walimu.
Taarifa hizo maanake mmedochi, mmepeleka huko tayari mmemrudisha mwalimu. Taarifa hizi zinatakiwa zipitie huku mkurugenzi, ipitie kwenye kamati ya fedha, uongozi na mipango, ijue tuhuma za huyu mwalimu na jinsi ilivyoshughulikiwa na hiyo TSC. Italetwa haya mapendekezo kwenye baraza, baraza liridhie taarifa hizo. Lakini mkiruka tu imeandika barua mrudisheni kazini, mnamrudisha bila wawakilishi wa wananchi, sio taratibu. Kwa hiyo hapa sasa maana yake ni kwamba kwanza sasa huyo mwalimu asimame kwa mujibu wa baraza, asimamishwe kazi na taarifa za TSC ziletwe kwenye kamati ya fedha, tupitie taarifa zake na hapo tulete mapendekezo kwenye baraza kwa mujibu wa TSC, na si baraza litakuwa limesemaje. Waheshimiwa, nafikiri hapo tumeenda sawa. Nawashukuru sana.
Msisitizo wa baraza hilo ni watumishi kuzingatia miongozo ya kisheria, wakitakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taaluma zao.